Maisha ya ndoa tunayoyakusudia sio yale maisha ya ndoa ambayo ni ya kulipuka mara moja. Umemwona mtu tu njiani, umempendea kitu fulani, basi ukaenda ukaoa, au umemwona mtu fulani ukampendea kitu fulani, basi ukaenda ukaolewa naye. Maisha haya ya ndoa ni yale ambayo ni ya mlipuko tu, mara moja anafanyaje? Yanazima. Kwa hiyo maisha ya ndoa ambayo ni sahihi ni maisha ya ndoa ambayo mtu anampenda mwenzake kwa ajili ya Allah. Haya ndio maisha ambayo yanatakiwa. Kuna kitu ambacho inabidi kizungumze kwa sana. Ni kitu gani? Ni huu upendo ambao ni kwa maslahi. Hata kwenye maisha ya ndoa hapa lazima tutanue kidogo, hata makazini, hata kwenye muamalati, usimpende mwenzako kwa sababu ya maslahi, sio vizuri. Mpende mwenzako kwa ajili ya Allah, na ndipo utakapomsaidia, utakapomhudumia, yani lolote janga litakalomtokea utakuwa naye pamoja, kwa sababu unampenda kwa ajili ya Allah. Lakini kama tutapendana humo makazini, tutapendana humo mitaani, tutapendana kwenye miamalati yetu kwa ajili ya maslahi, huu ni upendo feki na wala hatutofanikiwa. Na haya yapo tunayaona waziwazi, na yanatokea sana kwa watu ambao wana vyeo vyeo, wenye hela hela. Siwasemi kwamba ndio tabia zao, lakini wachache, lakini wengi anapenda kumtumia mtu kwa maslahi yake. Ndiyo maana mtu wa namna hii anasahau kama mwanadamu ana nini. Mwanadamu ni kwamba ni kiumbe ambaye ni mukawan min indat qadaya, ametengenezwa, ameumbwa, ana mambo mengi. Mwanadamu ameumbwa bijismihi, kwa mwili wake, wa ruhihi, na roho yake, wa aqlihi, na akili yake, wa mashairihi, na hisia zake. Lakini kwa sababu watu hawapendani kwa ajili ya Allah, mtu utamwona anamtumia mwanadamu mwenzake, anautumia mwili wake tu basi, lakini hisia zake hazitumii, kwa sababu mwanadamu sio ala minal alat, sio kama kifaa. Kwa mfano kama meza hivi, hii meza haina hisia, hii hata uitukane si lolote chochote, hii uitie kofi si lolote chochote, uiwekee moto si lolote, haiumii, haipati maumivu wala. Lakini mwanadamu ana hisia, lazima uangalie hisia zake kwamba anachukia, anafurahi. Mtumie kwa mwili wake, mtumie kwa akili yake, mtumie kwa hisia zake, mtumie kwa vitu vyote ambavyo anavyo mwanadamu, mtafika pazuri. Na hata majumbani vile vile, wewe mwanaume ambaye uko ndani ya maisha ya ndoa, elewa kwamba mke wako ni mwanadamu mukawan min indat qadaya, ana hisia, ana mwili, ana akili, ana roho. Hivi vitu vyote vitumie, usitumie tu akupikie chakula kizuri, akufulie nguo nini, lakini maneno yako mabaya, hujali hisia zake kwamba huyu hapa nikimwambia hivi atafurahi, nikimwambia hivi hatofurahi. Wewe wapeleka tu lote linalokuja. Hapana, hatutofika. Na halikadhalika wewe mwanamke, mumeo vile vile ana hisia, tumia hizi hisia zake kwa mambo mazuri, tutapata maisha ya ndoa mazuri ambayo yatakuwa yenye amani, yenye upendo, na tutafika kwa Mungu salama.